Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la sita la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu Beda Mwashamu, padre na mwalimu wa kanisa. Lakini pia kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Gregori wa saba, Baba Mtakatifu. Lakini pia kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Maria Magdalena Bikira, ambaye huyu ni Maria Magdalena wa Pazi. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 15 na aya ya 22 hadi sura ya 18 aya ya kwanza. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 12 hadi aya ya 15. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 16 aya ya 12 hadi aya ya 15. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, bado Yesu akiwa na wanafunzi wake bado anaendelea kutoa usia juu ya ujio wa Roho Mtakatifu. Yesu anawafunulia wanafunzi wake juu ya Utatu Mtakatifu, na ndivyo leo anavyonifunulia mimi na wewe mpenzi msikilizaji juu ya huu Utatu Mtakatifu. Anatuambia kwamba Roho atakayekuja atachukua kila kilicho cha Kikristo, na kila alichonacho Baba ni cha Kristo. Hapa Yesu anazungumzia juu ya umoja wa Utatu Mtakatifu na asili ya nafsi tatu zinafunuliwa. Hii, mpenzi msikilizaji, ina maana kwamba mimi na wewe tunapaswa kuwa wazi katika maisha yetu juu ya nguvu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kristo anapotuambia kwamba yeye aliyebeba ukweli wote, Roho Mtakatifu anapaswa kuwa hai ndani yangu, ndani yako wewe mpenzi msikilizaji, ili aweze kutufunulia ukweli. Na hivyo basi tunaalikwa mimi na wewe kuwa wawazi kiakili na mioyo yetu kwa huyo Roho Mtakatifu. Na kwa kufanya hivyo, mimi na wewe tutakuwa watu wa kutamani ukweli, maana Roho Mtakatifu ni ukweli mtupu. Mimi na wewe tutakuwa na hamu ya kuelewa vitu ambavyo vitafungua mioyo yetu baada ya kufunguliwa na huyo Roho Mtakatifu. Na pia tutakuwa na uwezo wa kutazama mambo katika hali mpya katika maisha yetu ya kawaida na maisha ya kiimani. Kumbe sasa tunaalikwa kujiuliza sisi ambao tayari Roho amekwisha jifunua, je, tumeshawahi kumfahidi huyo Roho Mtakatifu katika maisha yetu? Maana huyu ndiye aipaye dunia uhai. Lakini ukweli ni kwamba ni wachache tu ambao tumekwisha mfaidi huyo Roho Mtakatifu.
Maana wengi wetu, mpenzi msikilizaji, hatuna ibada ya Roho Mtakatifu. Hatumwaliki Roho Mtakatifu aongoze kila tunachofanya. Yafaa mimi na wewe tujichunguze tena upya juu ya ushirika wetu na Roho Mtakatifu. Waamini wengi, mpenzi msikilizaji, wale wa mwanzo hawakuacha kumuomba kila siku kabla ya chochote Roho Mtakatifu ili aweze kuwaongoza. Basi mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tusimtelekeze Roho Mtakatifu, tumwalike ili tuweze kumfaidi, tumkimbilie ili tuweze kufaidi matunda ya imani yetu. Maana kwa kumwalika yeye tunaweza kumpata, maana muda wote yupo tayari kusikia sauti yetu tukiwa tunamuita. Hivyo Yesu anaposisitiza juu ya ujio wa Roho Mtakatifu aliye msaidizi wake atakayetuongoza na kutufariji wafuasi wake, basi tulichukulie jambo hili kwa umakini, suala la huyu msaidizi. Ni nini muhimu wa Roho Mtakatifu maishani mwetu? Tunaalikwa kutambua kwamba Roho Mtakatifu katika maisha yetu anayo nafasi kubwa, anayo nafasi ya pekee ya kutuongoza na kutusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asante kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema, neema na baraka za kipindi hiki cha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziondoka pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.